Lakini sasa kitu yenye nafanya nakaa hapo sana ni wewe. Unajua wewe ni mrembo sana. Sijui kama anakupelekanga fiti.
Mm.
Mm. Mimi nakaanga tu hapo juu.
Nafaa urent hata kama ni ka single room.
By the way.
Tuache kupatana huku kwa msitu.
Bana, kwa msitu huko tunafanya nini huko?
Tunapatana at least kwa kanyumba.
Mm. Hata kama ni ball mimi nitakupea. Pata kama ni mtoto. Pata. Kama uko na wasiwasi ama wewe unaona aje kwa hiyo nini? Hata kama by the way, hata kama ni uko sawa.
Mimi niko sawa, niko sawa na wewe.
Si unaona place kama hiyo hajai kuleta unakunywa kidogo, mbona kwani tusiongee ukiwa na njaa vile sana.
Eh. Hiyo ingine uniachie. Mm.
Ndio. Kitu kaa hii hata anajua bei ya hii saa hizi hawezi jua.
Hiyo ingine.
Msiende mahali, bakini tu venye mko hivyo. Bro, kaa chini tu chini venye mko.
Adam.
Kujeni tu wote, kujeni tu wote. Kujeni tu wote tukae tu venye kujeni tu wote mlete huku. Hapana, si tuchachuana. Kaa tu chini, kaa tu chini. Kaeni tu venye mlikuwa. Kaeni tu chini venye mlikuwa. Kaa tu chini, hapana, kaeni tu chini.
Wacha kwanza nichukue kitu hapa ndo mjue mimi sijakuwa mjinga. Ndio nikirusha hii nyasi hapa. Sasa bro, unasema hapa ka picnic kako sawa.
Eh, hapa kako sawa.
Mimi naona environment iko fit.
Mm.
Sasa mimi niendelee kutafuta hizi manyasi.
Mm.
Sasa unajua hizi ukipelekea ng'ombe tunafanya kitu inaitwa hay. Hay ni unaona sasa hii ukinyunyizia maji, unanyunyizia maji ya chumvi, ng'ombe inakula inatoa maziwa mzuri sana.
Mm. Eh, hizi ni poa kwa ng'ombe hizi maziwa.
Eh, hizi ni poa kwa ng'ombe.
Eh.
So si mtu akibeba kuna shida ama shida ni nini? Tuseme kama anabeba.
Ah, hizi sioni hata juu hata ukisema hizi zinakuanga tu hapo.
Zinakuanga tu hapa.
Zinakuanga tu hapo. Wewe unaweza zichukua ama lakini sioni pia ukizichukua. Maybe ziko na function hapa. Juu sijaiona zikitoka hapa.
Mama, wewe jibambe, mimi sina ubaya. Wacha mimi niende bro.
Sawa.
Mimi wacha nijibambe bwana, siwezi interfere watu.
Ni sawa
Sawa.
Eh, siwezi interfere watu kulingana na venye mambo iko.
kabisa.
Mm.
Wacha mimi nikaenda enda.
Hata sisi ndio tumekaa huku tutulie, hatupendi kuinterfere tena.
Hapa kuna kanjia anaweza toka aje kando na
Kuna haka kanjia unaweza pita hivyo.
hata kingine haka unaweza enda hivi.
Eh. Eh.
Tunapitia hiyo.
So, wacha sila wacha niende hivi
Mm.
Mm.
nitokee hiyo ng'ambo ingine.
Mm.
Sawa.
Sawa, haina shida bro. Wacha mimi
Sawa fiti.
Sawa.
nitembee tembee.
Ah, strong.
Tutapatana next time.
Haya.
Yeah.
Mm.
Huyu jamaa kwani mnajuana?
Hii jamaa ni hata tulikutana na yeye akisema anaenda Kamiti. Sasa sijui ni nini imemrudisha hapa.
Hai. Ama ni kama anatufuatafuata.
Ama unaweza kuwa unajua. Lakini mimi sidhani. Sidhani kama hapana, siwezi jua.
Mnajuana?
Tumepatana naye huko.
Kuna maswali mingi.
Ama maswali yake sijui ni anatuuliza sasa.
Brother yangu anachukua bibi yangu.
Ameuliza Kamiti, saa hii ameuliza nyasi, anataka
Nyasi.
Wewe ni
aje?
Nyasi sasa tukuulize na jamaa anakaa, anauliza vitu kama hivi unaweza kuja uulize vitu kama manyasi manyasi.
brother yangu, wewe ni brother yangu, wewe ni brother yangu. Wewe ni bibi yangu, hata niko naye mtoto.
Kwanza venye anakaa, hata anakaa tu manyasi zenyewe. Sasa hadi hizi ningemwambia beba, anapeleka wapi? Na ni vitu zenye natulianga huko. Mimi hadi nimeanza ama na kwanza wewe venye amekusalamia hivyo ameugotea hivyo, ama kuna kitu by the way.
Ama kuna kitu anapanga. Mm. Juu si wakati tulikutana na yeye ameuliza kuhusu Kamiti,
Ameuliza tu fiti. Sasa Kamiti kwenyewe ushaenda dakika 5, acha hajafika bado, asharudi.
hata hajafika.
Ai, na amejua aje tuko hapa.
Hai, ni kama anatufuata.
Ni kama tunafahamu lakini ama anaweza kuwa anajuana bro by the way.
We, inaweza kuwa shida, lakini sidhani, sidhani wanajuana.
Udhani. Unajua sometimes unaweza kuwa nilionanga, unajua bro pia kutembea na watu kama hawa wajielewi hawa.
Mm.
Anapendanga, alikuwa anapenda hadi kutulia tulia nao sana hawa. Inaweza kuwa maybe.
Ah, sasa okay, turudi kwa yenye ilituleta hapa.
Mm.
Si utafute kanyumba at least utoke nje.
Na by the way bana, mi hadi bro ananibo. Unajua tu mi hadi nakaanga tu kwa hiyo nyumba lakini mi naichukia tu, namchukianga tu.
Mm.
Lakini sasa kitu yenye nafanya nakaa hapo sana ni wewe.
Mm.
Unajua wewe ni mrembo sana. Sijui kama anakupelekanga fiti.
Mm.
Mm. Mimi nakaanga tu hapo juu.
Nafaa urent hata kama ni ka single room.
By the way.
Tuache kupatana huku kwa msitu.
Bana, kwa msitu huko tunafanya nini huko?
Tunapatana at least kwa kanyumba.
Mm.
Eh, hii brother yako siku hizi nasikia hata mimi amenichokesha,
Mm. Anachokesha hadi kaa mimi.
nasikia amenichokesha.
Mimi ananibo. Unajua naboa hadi huko home. Ni vile tu yani mambo mingi tu ni ile yani ile tu kujielewa. Lakini mimi hadi namchukia tu.
Saa hii si kama kitambo, responsibility hana.
Ay, wacha mimi niwaende, wacha mimi. Hii nguo si mimi ndio nimembuy hata hii nguo.
Yaani nashinda amelima, lakini
Hii nguo mimi ndio nimembuy hii.
Mm.
Kwani mbai yangu akuja nini akuja afanyie umalaya
kama hakuna pesa, tunajua amechokesha.
Mm.
na brother yangu.
Eh, Hebu ujaribu kuongea na yeye.
Sasa unaona venye siku hizi anakaa tu kwa na mimi namshuku nikaa kuna dem mwingine huko ama anataka mwingine huko.
So tulie tujue ukweli kama
Na kaa kwa hivyo
Wewe
tunajua ni
ni
usiseme hivyo.
Aya, hapana bana, kuna vitu zingine mabro bana.
kama ako na mtu juu hawezi kuwa anafikisha tu hapa ama unaona hata hiyo spirit inakuja hadi sisi tunaungana na yeye, unaona.
Tulia, hata hawezi tusikia.
Sasa hata nikaa ako na mtu huyu mtu.
Hmm?
Ona kwenye wako.
Huyu ni brother yangu bana, ni mdogo.
Nikaa ako na mtu. Mimi na si ati nashuku
Huyu ni brother yangu mdogo.
Ni almost 200 meters.
ako naye
Wewe tulia.
Ukimuitisha pesa ya
Huyu ni brother yangu mdogo bwana, hii nguo nimebaya bibi yangu tu
bana juu.
ukimuitisha anasema hakuna pesa.
juzi tu juzi sasa hii.
Anafikiria hata mimi ametoka nyumbani.
Sasa unaona kumbe alikuwa anakuja kufanya umalaya nayo.
Sasa ndio na maana nataka nakwambia utafute hata kama ni kasingo uende pesa.
Ati alafu wewe wananiambia ati anakuambia ati wanataka waone na bibi yangu tena.
Ama tutoke tu hivyo hivyo, kaa ni mbaya ni mbaya.
Na wewe
Najua hakuna shida tu ya bembeleza
Hmm?
sio mnaishi kwa nyumba
mtu ama
Tunaishi kwa nyumba wote, tunaishi kwa nyumba wote.
juu at least kukaa kaa huku ama nini.
Huyu brother yangu huyu nimemtoa ushako juzi hana nyumba.
Sasa saa hii sasa hii umemshika utafanya.
Hmm. Sasa mimi naona tu hivyo. Juu mimi hawezi sasa hivi nimekuwa mwanaume sasa hivi nimefika.
Lazima niende nijue wanaongelea nini hapo kwanza.
Kila kitu sawa.
Eh, hadi siwezi atienda kununua huko hiyo na
Nimerusha hapo.
Na uko kazi.
huko hapa.
Sasa acha nitulie.
Ama nini ama anaona tu ati mimi siwezi endelea kukaa kwa hiyo. Ni venye wewe umenipea advice, mimi nitoke at least.
Mm.
Mm.
Na brother yako ako na bibi?
Nitoke.
Pia tu
Ah, brother yangu mdogo hata hana bibi, huyu ni mdogo, huyu ni
juu brother yako
Oh, ana bibi bado.
mdogo, hana bibi.
amenichokesha.
Hana.
Amenichokesha.
Anaboa, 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 anaboa.
Na sasa aliogopa. Juu alijua kwa nyumba naweza wapata.
Unaona sasa hivi home hadi sasa hivi hakupelekangi home.
Sasa unaona amemleta huku.
Unaona sasa hivi unakaa tu tao tao
So pia ana bibi.
Sasa hii
kila wakati.
Hana bibi.
tumekaa miaka 4 sasa kama
Miaka 4
Na ako na mtoto mahali,
hatujaenda
imagine.
unaweza kuwa una
nyumbani.
Mimi na ali
bibi lakini uko na mtoto.
Kuna
Ako na mtoto mahali.
huyu
mtoto anaweza kuwa ako naye mtoto ako naye.
Namwambia tuende tusalimie madhe, anasema niko busy, niko
Lakini hamuyuko sure.
Aziyuko sure.
But wewe venye
busy, niko busy.
na hakuna kitu yenye ako busy nayo.
unamuona kama brother mkubwa unaonanga ni kama anaweza kuwa na mtoto mahali.
Hakuna kitu anafanya.
Eh.
Lakini venye tu mark my words, venye tu nimekwambia huyu mtu ako na mtu huko nje.
Mm.
Na sasa sisi tukinini hata sisi tumuonyeshe kama mbaya ni mbaya, kwani kama mbaya ni mbaya.
Wacha nitajifanyia uchunguzi.
Mm.
Ndio kama ako na mtu nimuondokee.
Lakini unakunywa kalevi usiboeke.
Mm. Mm.
Hizo mauchungu usiboeke nazo hiyo.
Ah, director, hizo vizuri tu
Sherehe, kwani ukunywi yako?
Kako fiti. Ah, yangu ndio hii nakunywa tu mwana.
Demu yako ni mrembo.
Si ni mrembo mpaka wanataka kukuliwa na sister na brother yangu.
Wewe unamkunyushanga. Wewe unamkunyushanga hizo vitu.
Brother yangu anataka kumkula.
Anafanyiwa ndio yafaa
Siku hizi.
Mm, ni
umfanyie.
Nilikuuliza vizuri.
mbaya sana.
Kuna kitu maybe umfanyiangi.
Hizi hapana, si kama kitambo. Kitambo alikuwa mzuri, alikuwa na mapenzi.
Nikakwambia mwanamke anaweza kuacha juu umpatie time, aende kwa mtu wa time.
Mm.
Pengine wewe mkunyushangi soda.
Saa hii
Mimi nataka kumnyang'anya.
Wewe uko
Sasa unajua brother yangu huyu ni mdogo, huyu ndio ameanza maisha juzi, sasa ndio wana
Already si atataka kumnyang'anya. Mimi nishakuchukua mimi mwenyewe.
mm,
hii joto joto yenye ako nayo mingi hiyo.
Mimi saa hii sasa si ni kujua tu.
mm,
Ako na joto mingi sana kwa mwili huyu kijana mdogo huyu.
Saa hii si unaona nimeanza kujitumatuma at least kidogo kidogo.
Mwambie akugawie sasa juu
mm,
Eh, tuseme tu kama hii mwezi tu
sasa ikienda hivi umekosa bibi.
mm,
ama miezi 2 hivyo.
Hiyo naye hapana, lazima ataniambia, kama si hivyo
eh,
Eh, nitakuwa nimeokota keja yangu, unaona?
nitamgawa mimi nitafuta bibi mwingine.
eh.
Tena tukatulia.
Wache
Juu sasa mimi huwezi niambia tunaweza share na brother yangu bibi, hatuwezi.
Sasa nitakusaidia na tukasaving kangu kwanza, utafute kanyumba
sasa wewe unaenda unataka mwachia.
Eh, by the way ulikuwa
umuondokee.
Mimi kwanza nataka niende fika hivi kwanza venye kwanza venye
umuondokee tu mwenyewe.
Sahii naweza kutafuta kasaving.
mnisaidie tuende tujue kwanza issue ndio wanaongelea hapo hivyo.
Mm.
Mimi nianze kuondoka kwanza, nione nifanye.
Sasa mapenzi anamkunywi.
Unajua ni mapenzi.
Hmm?
Wewe jipange
Unaona wametafuta mahali
Ni mapenzi ndio wanaongelelea.
Sisi kusikiza.
kitanda, mattress, na jiko ya kupika,
Fanya hivyo niambie.
Mm.
hizo zingine niachie.
Juu hadi hata kama sijui kama mimi niko sure huyu jamaa kutoshelezi.
Mimi tunataka kuambia bro, evidence mzuri.
Hmm?
Ah, huyo hapana.
Hizo time anakuja kwa nyumba hizo hawezi
Wana set kamera hapa.
Mm.
Wacha wakulane tupate wakikulana.
kukutosheleza. Sasa hivi unakaa ni kama yani
Mm.
Sasa tujifiche tungoje wakikulana, si ndio?
sasa
Sahii
Wewe unataka
Sawa
na hadi kama
wakulane.
tujifiche.
ni bro, mimi niko hapa babake, utaenda utamaniwa aje huko nje na mimi niko hapa.
Hapana, hii haina shida. Wacha kama wakulana wakulana, vitu ni zake, si zangu.
mm,
Vitu ni zake, sasa ataona kama atampea ama hatampea.
Sieli hata kama ni mbaya ni mbaya. Juu hadi mimi niko sure daddy akisikia ama
Wacha tuone wanafanya
Uko sawa akimpatia.
mama akisikia, sidhani kama wataleta shida.
Eh?
mm.
Mimi sina shida na hizo vitu ni zake.
Sidhani kama wataleta shida.
Mimi nitadivorce tu.
Sahii mambo yenye nimepitia kwa hiyo
Sasa na unataka nini?
Mimi kitu namfuata ni bibi yangu, nilikuwa ndani nijue anakuja kujificha hapo.
Niko na madharau,
Kumbe huko kwa vichaka ndio kwenye anakuja
ako na madharau,
iko na
kujificha, hiyo ndio nilikuwa ndani nijue
kelele
madharau
sasa.
mingi,
mingi, au sina kama tu ni kama yani ni kienyeji
Hiyo tu ndio kitu ya maana kwangu mimi kujua.
hataki, yani hataki
ah.
Kulana ina shida.
kuongea.
Na
Wakikulana mimi haina shida na hiyo,
Sasa
akiongea ni kama
wacha
nimechoka
yani na madharau
wakulane.
na yeye, hata siku hizi namuonanga ameingia kwa mlango, mi naenda kulala, unasikia amenichokesha.
dharau fulani. Mm. Inaifaa hivyo.
Watakulana.
Mm.
Ifaa hivyo. That's why unaona sasa hadi mimi nilifikiria at least hata kama ni mbaya tunakuja tunatulia huku kidogo na nini.
Mm. Mm.
Hata kama
Sasa saa hii nimetulia, nimesikia vizuri, ka fresh air, eh, ni kuzuri, lakini yeye hawezi kuleta mahali kama hapa.
umesikia poa, si ndio? Eh?
Yeye ni mshinde tu kwa nyumba.
Wewe ashai kuenda nilikuuliza mlipatana na wapi na huyu mtu?
Kwa kazi tu.
Kikazi.
Mm. Na kampuni tulikuwa tunafanya tukajuania huko.
Oh,
Alikuwa sahii amechange. Sahii hata mahali kama hapa hawezi nileta.
hawezi.
Hawezi.
Na kitambo alikuwa anafanya hivyo.
Kitambo alikuwa mzuri sana.
Saizi unajua hadi ingekuwa saizi hadi mko na watoto watano hivi hata wanne hivi, lakini saizi unaona ana delay. Mi hao tu hao ni mia hao, wanawake hao ndio wako tu nao huku nje.
Aki isikuwe hivyo.
Hii tujitoe. Wewe tu believe, wewe ni believe. Mi huyu mtu maybe juu kuna wakati wanafunganga job mapema, anaendanga wapi? Ndio nilikuwa nakwambia huyu mtu apendi home, anachukiwa nini, unaona?
Wanaume tunakuwa na
Saizi unaona saizi akipigia mama ama dadi, dadi wanasemanga kale tu ka spirit kale, mambo tuko poa, tuko nini nini, hadi kutumia mama pesa tu hata 50 hivi ama nini. Huyu mtu ni kama anafanya umalaya huko. Huyu ni umalaya anafanya huko na wanawake. Sasa wewe ni kukuja tu kukwesi. Tusipotumia hii time, ai. Tusipotumia hii time, ai, mtu achana naye. Hata kama ni mbaya, mi by then hata hata kama ni ball mimi nitakupea.
Anani waste.
Pata kama ni mtoro, pata. Kama uko na wasiwasi ama wewe unaona aje kwa hiyo nini? Hata kama by the way, hata kama ni uko sawa.
Mimi niko sawa. Niko sawa na wewe.
Si unaona place kama hiyo hajai kuleta nini?
Eh. Hajai nileta na nyumbani hajajenga.
Nyumbani hajajenga, hadi acha kujenga, hadi ajuli, hadi kale ka place Kenya amepewa hadi ndio hili hata ajui kama waligawa aje. Si waliishi wakimwambia okay, si ukuje huko wagawia ka kitu fulani ama unini kitu fulani hapa, ni hataki kukuja.
Na mbona hapendi kwenda nyumbani?
Ni unajua huyo time bado alikuwa anasema ati kumbe ati niko na mtu huku sijui nini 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 nini, kumbe sio hivyo. Hajajenga, mimi peke yangu ndio nimejenga. Mimi hadi ukienda, unaona hadi sasa tukienda na wewe home hivi.
Ushajenga nyumbani?
Ai, kitambo sana, kitambo.
Na wewe ni mdogo wake.
Eh, si ndio? Si ni kutumia akili, huyu atumia akili.
Hatumii.
Atumia akili kabisa.
Unaona wewe huna kazi si kama yeye.
Eh, unaona sasa hizi tukienda home, ye unaenda direct. Ye unajua sasa itabidi aenda kwa jikoni ya mahali na dadi, aende. Lakini mimi wangu unaenda direct. Hata ile ya kupewa nimebuy mwenyewe mwenyewe. Unaona? Na yeye amekaa hiyo miaka yote Nairobi, hakuna kitu yenye anafanya.
Ah, uko sawa.
Yeye yani yako tu. Kushinda tu kulipalipa manyumba na hakuna kitu anafanya. Sasa we babe, we jiamini tu. Mi nishakupenda by the way.
Uko sawa.
Na unajuanga tu hata nikiwa kwa
Alafu nakupenda juu wewe uko hard working.
yes, ndio.
Wewe unajua responsibility ya mwanaume, unajua ni nini unafaa kufanya kwa nyumba.
Na sasa unaona nikikupata hapo sasa mambo itakuwa tu fiti ama aje?
Eh, at least wewe unaelewa.
Eh, mambo itakuwa tu fiti. Hakuna eh,
Si kama yeye, haezi fikiria kunitengenezesha nywele.
si kaa yeye. Nywele sasa ona hizi vitu. Unaona sasa hizi eh.
Hata kucha huwa sitengenezwi na ako na pesa.
Lakini si unaona ile kidogo ile nimepata tu kidogo saa hizi, ona venye saa hizi sasa uko smart. Nguo kama hii ya mai nunua.
Mm-mm.
Zenye ulitoka tu nazo home, ona saa hizi venye uko smart nini. Na ni mimi tu ile nimepata kwa masaa kidogo, unaona nimesha kutengeneza at least hata nini.
Mm.
Eh.
Eh, umenitengenezea maisha.
Eh. Huyu sasa si tupige hiyo misho.
Mm.
Hiyo tumuondokee.
Muondo tafuta.
Eh, sasa hizi hadi imefika mahali hata ifai tumuonyeshe kwa chini ya maji. Imefika tu saa hizi sana tumuonyeshe tu sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Tafuta pesa ya mattress na kitanda.
Mm. Na unakunywa kidogo, mbona kwani tusiongee ukiwa na njaa vile sana.
Hiyo ingine uniachie. Mm.
Ndio. Kitu kaa hii hata anajua bei ya hii saa hizi hawezi jua.
Hiyo ingine
Eh, ya hiyo tu bei ya manini huko wana
mama hawezi hata pata time ya kukuleta mahali kama hapa, hawezi.
mahali kama hapa.
Tujionee miti, hawezi.
Kikikuja tu kwa nyumba ni kukuja tu nikaa hadi.
Anakuja tu anashinda kwa simu.
Na unajua nashangaa jamaa kunywi pombe hadi na act vitu zingine ni kama yani sijui yani kwani hizi pesa anapelekanga wapi?
Hazieleweki.
Anapeleka wapi hizi pesa?
Hata sijui. Ndio mimi kumuitisha pesa sina.
Sina si yani nakuanga hadi kwani hata kitu yenye alafu siku hizi nimeanza kukiona hadi kikuja kwa nyumba kinaenda kujipikia.
Mm.
Unapata kina imagine amefika mahali hadi kukuambia nichemshie maji hawezi kuchemshia maji. Huwezi mchemshia.
Hawezi. Mm.
Mpaka mwenyewe aende achemshe. Wewe mwanamke anaenda kujichemshia, aenda ajichemshie mboga ajipikie na wewe uko hapo.
Eh,
Unaona hiyo ni madharau sasa. Sasa hizo vitu tukiwa na yeye sasa hizi unaona itakuwa tu fili.
eh.
Kila kitu itakuwa tu
Kama ni chakula hata kwa nyumba nikimserve hakuli.
akuli. Eh? Anafikiria akikuja tu ni kwa simu, ma TikTok, sijui ni ma TikTok, sijui nini, kinashinda tu kwa simu, kinashinda tu kwa simu.
Anasema niko sawa, niko sawa. Eh.
Eh? Mtu uko tu hapo. Hey, lakini pole by the way.
Mm.
Mimi nakuonanga tu hata venye unajihurumia hiyo.
Eh.
That's why uliona nilianza tu kukeep busy, kukeep busy at least nikupee morale, uanze kuona at least una feel uko fiti kabisa.
Mm. Eh. Mm.
Unaona? Kuliko hivi venye yani anakupeleka ama sijui nini. Mimi saa hizi mimi niko ready. Whatever itafanyika, mbaya mbaya.
Hata mimi sasa nimekubali.
Mbaya mbaya. Na usiniangushe please.
Nimekubali mimi.
Mi nakutrust, mi nakwambia tu ukweli.
Hiyo nayo siwezi.
Usijaribu kuniangusha. Kama tumeapana hapa, saizi tukienda huko unajuanga tumeapana. Saizi hadi kwa kitanda saizi hata kama mlala, saizi anza kuangalia chini hadi wewe. Eh. Ukianza kulala kama vichwa zinaangalianga, wewe pendua hii kichwa ingine ikae huko. Kama unaona venye anakujanga, anakuja kwa nyumba anachukua simu, anaanza oh nini nini nini, na wewe pia wewe chukua yako tuna chat venye wewe una chat hivyo tu ndo.
Eh. Ndo at least hata tukichat chat nasikia niko sawa.
Nasikia at least uko sawa. Si yeye anashinda eh.
Stress inaisha kidogo.
Akilala saa 8 wewe pia hiyo maintain hiyo saa 8 ulale hiyo saa 8. Ama wewe upitie hayo ulale saa 5. Ama tunachora hivi, si ndio? Akipotelea kwa hiyo simu unajifanya tu kama unaenda kujisaidia, mimi nakuja hivyo at least. Hata kama ni haga, hata kama ni kitu tunapatiana, na ukiwa sawa. Juu mtu anapotelea aje kwa tenje hivi, anashughulika na tenje. Na wewe uko hapo inafaa kushughulikia.
Ndio nashindwa hata anaweza muita hata mara mbili kama tu ako kwa simu akusikii.
Ako tu kwa simu akusikii, yani anakuona so different.
Hasikii ukiongea.
Nakuchukia sana.
Nasikia nimechoka.
Lakini usijali, for now mi niko. Nasikia? Mi niko walai.
Na nishakubali.
Na tushakubali sasa hivi sasa tukienda hapo ni kila kitu tujue sasa tunacheza. Na mimi nakupenda by the way. Niko serious. Hata hiyo time yenye amequestia mimi nitaikaza.
Nitafurahi juu we stress zimenikula kunikula.
Unaona hadi ukuangi hivyo. Sasa hivi sasa unaona hadi sijai tangu nikuja hivyo niliona tu kuja ukinismailia mara moja hivyo na hapo tena mimi ndio nilianza sasa kutamani hadi sasa hivi. Sasa hivi unaona penye tumefikia hapa.
Saa hii huyu brother yako, hey.
Huyu itabidi uachane na yeye. Saa hizi hii mwezi haiwezi isha.
Saa hii mambo yenye ako nayo.
Mimi ni nyumba tu naenda kuchukua. Nyumba tu ndio tu. Juu saa hizi hata akichelewa akikuja hiyo matime anakujanga. Job inaishanga saa si ni saa 9. Na anakuja 5 huko 5 ya nini sasa? Kwani hizo time zingine hata saa 3 hizo time zingine anakuanga afanya.
Ah, anaweza fikisha hata saa 3.
Si anakuanga na wanawake wengine huko.
Ndio namuulizanga lakini hataki kuuliza.
Sasa hiyo time ndio sisi tuitumie. Eh, hiyo time akipotelea huko na sisi hiyo time sasa ndio itafika mahali, hata si itafika mahali, ni hii mwezi tu. Sasa akipotelea huko akifanya
Wewe jipange hapo mahali unafanya hapo kwa kazi, pesa yenye utapata wewe jipange.
Na mimi nimeshangaa wameongea muda mrefu, watu sio wanaongea nini hapa.
Ako sawa, mimi naona hapo.
Hiyo kukaa muda mrefu, nataka tushike tujue ni nini ingine wanaweza fanya.
Nitatumia savings yangu nikuokolee.
Na by the way umebonga kitu poa.
Sawa?
Kama utanipiga jeki kwanza nianze kunini hiyo.
Wamekaa muda mrefu hapo wakiongea, sio wanaongea nini?
Ah, hiyo mimi nimefurahia by the way.
Juu hata mi nahitaji eh.
Hiyo nimefurahia sana. Yaani sikuwa na expect unaweza ongea kitu kama hiyo.
Usichome.
Nahitaji tuishi pamoja.
Eh, ai tuishi tu, si ndio?
Nisikie kama niko na familia. Nasikianga tu niko desperate sana.
Si ndio? Bana, ai, leo hadi bana. Ah, saa hizi mbaya mbaya tu.
Sana.
Tukubali hata kama nini. Eh, na by the way hiyo nyumba tunaweza pata wapi? Tusipate karibu hapa ama
Tutatafuta mbali.
mbali, si ndio? Ndio hadi
Mbali mahali hata hawezi fikiria.
ukitoka uwaambie kama wewe
Unajua wewe kwanza ndio unatoka mbele.
mimi ndio nitangulie kwanza.
Sasa siku yangu ya off takuwa nakuja.
Utakuwa unakuja. Na hivi tukiendelea hivyo sasa unamwambia sasa mimi nimechoka, kama unaendelea kukaa hivi. Mimi kuna wakati mimi nitakuja enda home kwetu.
Niende home.
Na sasa hiyo kwenda kwenu ndio sasa utakasirika na ujamu wewe ufanye aje uondokange na ndio kukuja. Sasa saa hii uko smart, kila kitu saa hii. At least we weka hata kama ni kabaya una kanini kidogo.
Sahi at least nakuwa sawa.
Ndio. Usikuwe na wasiwasi bana.
Sahi si kama kitambo, sahi niko na kaafya.
Mimi nakupenda by the way, na nishakupenda na niko serious. Tu nitaomba Mungu atusaidie na kitu tu, hiyo ndio tutasaidiwa tu juu tumechoka, mimi nimechoka, wewe umechoka. Sasa hivi tutafute kitu kingine at least yenye tunaweza
Ndio at least hata roho zipone.
zipone bana. Kwanza wewe
Kwanza nasikia nimekufa moyo.
lakini saa hizi sasa uko at least.
Sahi at least niko sawa. Naanza kurecover.
Saa hizi sasa uko sawa.
Sahi niko sawa.
Ah.
Sahi siwezi complain.
Na mimi naona hadi mimi niko sawa sana. Mimi umaiona hata nikiwa kwa hiyo nyumba nikiongea na mwanamke ama sijui nini, babe sijui nini ya. Umaiona nikifanya kitu kama tangu nilete huku umaiona nikishughulika ati oh sijui nini.
Hapana.
No. Sinanga hiyo time.
Sijaiona hata kitu ilifanya nikupende, wewe uko hardworking.
Yeah.
Na unajua responsibility zenye yaani unajua vile unafaa kufanya kwa nyumba.
Lakini sasa yeye Yako tu.
Kama ni chakula unanunua, unafanya tu shopping.
Shopping. Na
Unajua sifai ati nafanya shopping na napika.
Unajua
Ni unafanya shopping na mimi napika. Saa yeye hajui hivyo.
ilifika mahali sasa akaanza hata hatoi pesa sasa.
Hatoangi.
Pia hadi mimi nimenizoesha sana hiyo.
Nanichokesha.
Si already tumeamua saa hii sasa hakuna kuangukana, tukirudi huko ama nini, kila mtu aenda kuwa serious, kila mtu afocus ni yake, kumtafuta tu maneno sana saa hizi toka hadi naweza mletea fujo ama wewe ulete fujo wewe uondoke na mimi nifuate, ama wewe unifuate. Ah, usiende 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 usiende.
Ah, wewe ndo utatoka kwanza. Eh, wewe utafanya hivi, utatafuta nyumba utoke kwanza, tukibaki na yeye tu nini tuachane kidogo, tuachane na yeye. Najua atafikiria nimeenda mahali pengine, nimeenda maybe kuanza maisha,
Na hivyo ndio na kitambo afikirie hivyo na apate, ah, si tulishaanza kitambo.
hata kuwa amejua nimekuja kwako.
Bado mimi saa hii siwezi muogopa na usimuogope.
Ah, sahi siwezi, sahi ile kunichokesha amenichokesha,
Penye umefikia hapo, ai, usimuogope. Saa hizi usimuogope.
sasa siwezi muogopa.
Achana na yeye, akuhusu saa hizi. Hana shughuli, akuhusu. Achana na huyo mtu akae. Akufai, akufai kabisa, akufai kabisa.
Sahi hata anisaidii mimi, kama hata kumwambia nipe 100 nitumie mama yangu hataki.
Hawezi. Hadi mimi sijaiona wakiongea na yeye. Na hadi si kama bro yako hata.
Alikuwa anaishi nikimuitisha pesa ananiambia hapana, sister yangu mdogo wenu ako shule last born.
Na anawajua kweli. Mdogo wetu mgani? Na mimi ndio mdogo. Si mimi ndio mdogo?
Alikuwa ananiambia ako na last born wenu, kumbe alikuwa ananidanganya.
Bana, wewe ni mjinga. Mimi ndio mdogo. Ah, mimi ndio last born kwa wasichana, kwa nini?
Alikuwa analipia nani shule?
Nakwambia labda ni wanawake wenye amepata huko ndio anawalipia.
Ah, analipia watoto wao.
Eh, sasa anashinda akisema ati ni sisi anatulipia. Eh, mtu mwenye alikuwa amebaki home peke jana ma last born ni mimi na already nishatoka. Sasa mgani analipia?
We,
Mgani analipia?
kumbe kuna shimo yenye anapeleka hizo pesa,
Kunayo, si ati labda kunayo.
kuna mahali anapeleka.
Kunayo. Juu
Lakini sasa mimi sishindanili na yeye tena, mtu akae maisha yake.
Mistari, tusipige kelele. Tukipiga kelele.
hey, mtu sasa hiyo hiyo hapana hiyo.
Sawa sawa sawa, sawa,
Hii tushafunga hiyo biashara hivyo na venye nimekuambia please.
Mm, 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 mm.
Please tu. Please.
Sawa, wewe jipange.
Please tu. Wewe sasa ndio utakuwa kila kitu, mimi nijipange tu venye nimeniambia, kila kitu itakuwa tu sawa.
Eh, mimi juu kitambo wakati alikuwa ananipea pesa nilikuwa natumia akili na save, nilikuwa na save save. Eh, so siwezi kosa kakitu.
Eh, uzuri wewe niliona wewe ni mjanja.
Mm.
Naona kuna vitu zingine hadi wewe unabuy naona umekuja nazo na sijaona akikupea pesa, sijaona nini, siona
Mm. Na vile kwanza nimenunua vitu mingi kwa hiyo nyumba na mtu hana hata shukrani.
man, kama ile TV yenye ulikuja, hiyo flat yenye ulikuja nayo yenye nilikuja ilikuwa yake.
Mimi nilinunua,
Si mimi nilifikiria ni yake.
ndo nilinunua na hata hana shukrani.
Na ndio the time anakuja kuniita huko kwa nini huko ananiambia, unaona saa hii sasa ati walikuwa wanakasirika, oh, saa hii nimembuyia TV mzuri.
Mm.
Nikamuuliza sasa huyo naye aochingi hata nini, mimi si yeye ndio alikuja, ah, mimi ndio nilimpea, kumbe si yeye hakubuy.
Ah, na mimi nilibuy na pesa yangu ya chama.
Hey, bro, kumbe mjinga sana.
Ah, brother,
Bro ni mjinga. Yaani mimi nafikiria ni yangu, yeye ndiye alitoa pesa yake akabuy.
huyo huwezi jenga maisha na yeye. Huyo mtu hana future.
52K zote. Hey,
Brother yako hana future.
mtu ni mtu tu bana. Yaani venye anajigamba akisema oh, ati aliona unaboeka ukitoka kazi mapema nini nini, acha akubaie hiyo.
Mm.
Na si unaona bado nilimuuliza.
Yeah, hiyo ni mimi nilibuy.
Na si unaona bado nilimuuliza kama unasema ndio wewe ndio ulibuy hii TV.
Mm.
Na bado yeye anakaa tu ile maisha yenye anakaanga ile.
Mm. Mm.
Eh. Atanunuaje TV 50K na kukutengeneza tu nywele hivi ameshindwa, kukubaia tu dress smart hivi ukae smart hawezi.
Haezi.
Sasa TV 52 hiyo ni madharau hapo na hiyo ni madharau huyo huyo.
Sana. Mm.
Hawa watu hatuoni wakifanya kitu, twende.
Ah, Mungu atufungulie tu.
Twende.
Na already ashatufungulia hapo penye tumefika hapa,
Mm.
Twende sawa.
sidhani kama kuna tarudi nyuma tena.
Twende.
Mm. Sahii sahii tukianza hii safari juu tulishaianza, tusiachie nyuma, tuendelee tuendelee.
Kama wewe unaona aje?
Endelee tu kuendelea.
Wewe jipange. Nyumba nitalipa. Wewe ukipata tu niambie nimepata nyumba mahali fulani. Uniite nikuje nione.
Ndio asishinde bado anaongeanga mbaya ati anatusaidia, amenisaidia.
Ah, vile ametusaidia.
Hakuna kitu anafanya kwani na sisi saa hizi.
Kwanza nasikianga vibaya akikwambia hivyo ati sijui kwenu uko wanted, alikutoa ushago. Nasikianga vibaya sana akikwambia hivyo.
Anaongea hivyo.
Huwa na feel, lakini nasema juu ni brother yako ni sawa tu. Sitashinda nini juu ni damu, mko damu moja.
Huyo hata tungekuwa hata ama tufikirie tu tumuue basi.
Sasa unasikia?
Waenda tuende tutangulie, mimi sitaki wanione.
Tafurahi sana ukipata nyumba. Ndio at least waondokee. Hata nimechoka na hii maisha.
Naweza choka nayo mtu akubeba hivyo.
Nimechoka kuchoka kuchoka. Sasa huyu jamaa anataka aje? Ngoja. Bwana yangu.
Msiende mahali, bakini tu venye mko hivyo. Bro, kaa chini tu chini venye mko. Kujeni tu wote, kujeni tu wote. Kujeni tu wote tukae tu venye kujeni tu wote mlete huku. Hapana, si tuchachuana. Kaa tu chini, kaa tu chini. Kaeni tu venye mlikuwa. Kaeni tu chini venye mlikuwa. Kaa tu chini, hapana, kaeni tu chini.
Nichukue kitu hapa ndo mjue mimi sijakuwa mjinga. Ndio nikirusha hii nyasi hapa.